Anayeimba katika roho. Wewe unielewi vizuri, yaani haunielewi. Mtu anayemwabudu Mungu katika roho na kweli ni mtu hatari sana. Kwa nini? Niulize kwa nini? Kwa sababu akianza kuimba katika roho na kweli, Yesu huwa anashuka mwenyewe, hatumagi malaika, anakuja mwenyewe. Sasa chekisia, akishuka kwenye yale mazingira, nini kinatokea? Hamtaki. Mimi naona mtaki. Okay, ndio tusome ile andiko alafu tukamalize. Kitabu cha Yohana sura ya 18 22 24. Naomba mtu mmoja anisomee. Mimi nakushauri. Unasikia? Nakushauri. Ukishakuwa madhabahuni, usiimbe kwa sababu unajua kuimba.
Amen.
Yaani ukishakuwa madhabahuni, wewe ni mwimbaji, usiimbe kwa mazoea. Ni kitu hatari sana. Yaani usiimbe kwa sababu wewe unajua kuimba. Tunataka tuingie rohoni. Mtumishi amekuambia tunataka tumwabudu Mungu katika roho na nini? Sio katika roho na mwili. Katika roho na kweli. Sasa mimi nikiwa niko nimesimama hapa ninaamrisha, kama niko kimwili, hawa watu lazima watakuwa kimwili. Nikiwa rohoni lazima watakuwa rohoni. Kwa hiyo wa kwanza anayetakiwa kuzaa ni huyo anayefundisha.
Amina.
Sasa hii ni somo pana sana. Tuna muda mdogo. Lakini kiukweli kati ya eneo ambalo tunatakiwa tuwafundishe hasa watu ambao wana mzigo wa kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji ni somo la kumsifu Mungu katika lugha kweli. Na hakuna mtu anawindwa kama mtu anayeitwa mwimbaji. Kwa sababu mwimbaji anatembea na muda, yaani anatembea na mbingu hapo. Anatembea na mbingu hapo. Mwimbaji. Okay, ngoja nikwambie. Unajua sisi huwa tunaomba, lakini anayeponya ni Mungu. Nisikilize vizuri. Kanisa lisipokuwa na waimbaji wa rohoni, hata kama yule mtumishi ana upako wa miujiza na uponyaji, haiwezi tokea. Haiwezi. Nakwambia kweli. Nakwambia ukweli kabisa. Na ndio maana shetani anajuaga mapema, anaendaga anawahi kwa waimbaji, wanakuwa na kiburi sio vya kawaida. Waimbaji. Ndio maana wengi wao ni rahisi aende mahali fulani aimbe ili apewe hela. Lakini sio kweli. Lakini mwimbaji ni mtumishi unique. Mwimbaji ni mtu wa pekee. Mwimbaji ni yule anayetembea na mbingu. Shetani ndiye alikuwa mwimbaji kiongozi wa sifa mbinguni. Alikuwa akianza kuimba kwenye mwili wake alikuwa na kinanda, kila kitu. Alikuwa akianza kuimba tu, wale malaika wanachanganyikiwa. Na ndio maana aliposhuka duniani, aliondoka na baadhi ya wale malaika. Walijua huyu ndio Mungu. Sasa angalia, Mungu ndio anakuamini, anakupa hicho kipawa, alafu unakichezea. Huna muda wa kukiombea, huna muda wa kusoma neno. Yaani wewe unazurura, unakula mandazi kuanzia Januari mpaka Desemba. Umelogwa wewe. Pasipo kujua. Umelogwa. Mwambie jirani yako usimkasirikie mchungaji. Kama una kipawa cha kuimba, kipalilie. Ile ni kama mbegu, inahitaji kumwagiliwa, inahitaji kupaliliwa. Yale magugu yanayokuja lazima yapaliliwe. Na yule anayepalilia ni huyu hapa. Unapofika hapa anapokufundisha kuna vitu vilikuwa vinakusonga vinaondoka ili mbegu istawi.
Iliyopita niliwafukuza waimbaji wote, nikamwambia toka. Sitaki niwaone hapa kabisa. Toka. Niwafukuza. Sikiliza nikwambie, yani mimi kwenye eneo la kumwabudu Mungu na kumsifu, sinaga mchezo. Maana Yesu ndio yuko hapa.
Amen.
Mahubiri ni kitu cha ziada.
Sawa kabisa.
Hivi unajisikiaje wakati Yesu akishuka unamfurahia, unaogelea, unasema Yesu unastahili wewe. Ulishawahi kuona ukiwa rohoni watu wanapomwabudu Mungu katika roho na kweli, unasikia kufili, yani unasikia kuburudika, eh? Hata kama ulikuwa na madeni yako yamekunyonga hapa, lakini mzee wa siku akishuka tu unasahau. Nilipowafukuza kaniambia, baba, tunaomba tu sasa tutajirekebisha. Wamerudi leo, wamepiga vizuri sana. Nikasema kumbe wakati mwingine tukiwalegezea kamba mtatupanda kichwani, wakati mwingine lazima tuwakazie kamba ili mjue kabisa kwamba sisi sio kwamba tunawataka washirika sadaka zenu, tunataka mioyo yenu na tunataka mwende mbinguni. Hizi ni nyakati za mwisho, na mimi nikuambie ukweli, mtumishi wa Mungu, nyakati tulizobakisha tunapaswa kuwa na moyo wa ibada isiyo vya kawaida. Yaani tunatakiwa kumwabudu Mungu sana, kwa sababu vita iliyoko sasa hivi hatuwezi kuishinda bila Mungu. Kwa lazima Mungu ahusike na sisi kwa asilimia kubwa sana. Halafu ombea moyo wa ibada. Jifunze kuombea moyo wako wa ibada. Jifunze kutakasa moyo wako wa ibada. Kabla hujaingia kwenye kuimba mwimbaji, takasa moyo wako. Tusipotakasa, Roho Mtakatifu atawezi kuhusiana na wewe vizuri. Kwa sababu tunapoimba hapa, yaani ukija hapa kinachotakiwa, yani usiimbe nyimbo zako ambazo umeziandaa. Unatakiwa uimbe nyimbo ambazo Roho Mtakatifu ameziandaa. Na hizo nyimbo ndizo zitawaponya watu, sio za kwako. Sio za kwako. Sasa hivi kuna waimbaji wa nyimbo za Injili hawana tofauti na wakina Harmonize. Hawana tofauti. Anaenda tu anaimba, mimi naimba. Ukija kwangu mimi sikusimamishi. Ukiimba tu nakwambia ndugu yangu, kaombe hivi na hivi na hivi. Si bora nikwambie kweli. Kwa nini kupake mafuta ndio kipawa chako kinazidi kudidimia? Baba mzuri ni yule anayekwambia kweli. Kwani wewe una watoto, wewe una watoto. Mtoto wako akidinyea unamwacha hivyo hivyo, si unamtandika? Kesho utakuja kurudia. Hebu nisome hilo andiko tumalize. Nisome tumalize hilo andiko. Sasa mchungaji, tumishi sasa wewe nakupasukia tu, nakupasukia bado sasa nakutengeneza. Yaani wewe kama ni mwimbaji, tafuta uso wa Mungu. Umenipata vizuri? Tenga muda kutafuta uso wa Bwana ili upate mafuta. Uimbaji ni mafuta. Uimbaji ni nini? Uimbaji ni mafuta, upako. Unaimba ili watu wafunguliwe. Yaani uimbaji sio kwamba tunaimba tu kama nyimbo za kawaida za kidunia. Uimbaji wetu ni tofauti kidogo. Yaani uimbaji wetu umeambatana na mafuta fulani. Hujawahi kuona nyimbo za kina Ray? Hata kama umeokoka, wale jamaa sijui wamevuviwa upako wa aina gani. Yaani ukipanda kwenye gari nyimbo zimevuviwa, ukishuka tu unashuka na huo wimbo. Siku moja nilitoka kwenye mkutano na Loliondo. Nikawa nimepanda gari moja ilikuwa inaimba wimbo fulani wa wale jamaa. Unajua nimesikiliza, yaani najaribu kufurahi kwenye moyo. Kwa sababu unasikia, sikiliza nikwambie, nafsi inakuwa kwa kusikia na inahifadhi. Ndio maana nafsi ina njia. Yaani nafsi ina kitu kinachoitwa software. Wangapi wanajua kitu kinaitwa software? Software ni njia ambazo ziko kwenye kompyuta. Software pia ziko kwenye nafsi zetu. Na kazi ya software ni kutunza kumbukumbu za kile ambacho umekisikia. Umenielewa? Sasa wakati nashuka kwenye ile gari, ghafla zinaimba kwenye moyo wangu kwa mbali. Ya, kwa jina la Yesu. Nikaanza kukemea.
Sasa nitazitoa, ibidi nitafute nyimbo kwenye simu za kuabudu katika roho na kweli, ili zifunike zile nyimbo za hawa jamaa. Na ndio maana mtu anayesikiliza nyimbo za kidunia hawezi kuwa na moyo wa ibada. Unajua, tofautisha kuabudu katika roho na kweli na katika kawaida tu. Kuabudu katika roho na kweli maana yake unakuwa na mawasiliano yako ya kiroho pamoja na Roho Mtakatifu. Nyimbo za kidunia zinakata mawasiliano yako ya kiroho, alafu zinakuunganisha na dunia, kwa sababu kuna mawasiliano ya kidunia alafu kuna mawasiliano ya kimbingu. Sasa nisikilize hivi, unapomwabudu Mungu katika roho na kweli, kwa wakati huo unakuwa connected na watakatifu mbinguni moja kwa moja.
Amen.
Nimesema unapomwabudu Mungu katika roho na kweli, kwa wakati huo unakuwa connected na watakatifu mbinguni moja kwa moja. Ndio maana Yesu anaachana kiti chake mbinguni, anashuka duniani, anasema ninapendezwa na watakatifu walioko duniani. Maana wale wanaomwabudu Baba katika roho na kweli, anasema hao ndio anapendezwa nao.
Amina.
Mbona usomee hilo andiko? Yohana 4. Ili tukamalize sasa, maana sio mahubiri haya. Anza mstari wa 18.
Yohana 4 mstari wa 18, neno la Mungu linasema, kwa maana umekuwa na wanaume watano.